Karibu katika uwanja Benjamin Mkapa, mchezo wa 20 kwa Young Africans April 23, wananchi wanarejea. Mtazame Djigui Diarra anaingia kwa staili yake pekee akiwa amenyosha mkono, mchezaji wa kuchungwa kwelikweli Reliants Lusajo, lakini pia Shiza Ramadhani Kichuya. Namuona Dr. Khalid Aucho, Dr. of Football amerejea katika dimba. Watu wamemisi kuona PM Pass Master kwamba leo lazima mwananchi akione cha moto ama mtemakuni. Young Africans Jezi Moloko karibu tena kubwa, hata ukiwatazama inaonekana wanataka kucheza mchezo wa ushindani kweli kweli. The Master goal scorer matata kweli, Reliants Lusajo. Cedric Kaze, kocha msaidizi wa Young Africans. Kipyanga kinasikika. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum popote pale ulipo. Ramadhani Karim. Juma Shaban Faisal, karibu tena, karibu tena Faisal Salum. Wow, semi volley, what a strike. Moloko anashamwekea sasa Faisal Salum kwenye nafasi nzuri. Fei Toto bado Faisal, Fei Toto Abdallah, mlinzi alikwenda chini akalala yo. Tapi nzuri, mapigano alipotea, lakini ni off target. Kaze ameziba mdomo ule. Anapiga nani? David. Goal kick. David Ndama Molinga amepiga nje ya lango. Jezi Moloko. Tupa kapel, Jezi Moloko ikapasi nzuri sasa, mtafuta Faisal Salum, weka ndani kwa cheza vizuri John Magingi. John Magingi katika ulinzi. Feto alitambaliza pasi moja ya chini chini kumtafuta mshinda mwenzie Feitoto Abdallah. Faisal ana hamu sana ya kufunga bao bila shaka. Feitoto Abdallah. Jezi Moloko anakwenda kutenga mpira. Faisal Salum. Juma Shaban. Oh wow, Faisal Mayele. Make hapo kwanza ni cheke. Fiston Kalala Mayele, mfalme wa Jangwani, anasema njoo hapa, mkono mbele, ta ta ta, piga ta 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 ta, tunatwanga. Anatetema kama jenereta, mwanaume huyo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alisikika Jamhuri Kiwera akisema kwao Iringa Mayele ni pombe, na kama wamelewalewa hivi atamfungaje mtu ambaye amelewalewa? Amelewa. The King Fiston Kalala Mayele, bonge la tobo, bonge la tobo. Wow, what a striker! Mtamu sana brother, mtamu sana mwanaume huyu. Amemwasiabia goalkeeper akampiga tobo, mapigano amepiga gote tu pale. Kalala Mayele kwenye nafasi tena, amemweka mtu chini. Mayele, mwanaume huyu anatwanga kwelikweli boli. Fiston Kalala Mayele anafunga magoli, hana janza akiwa ametulia. Club ajabu kuingia Shiza Ramadhani, kichwa weka ndani, cheza Djigui Diarra. Lucas Kikoti anaingia, Fred Tangala anakwenda nje, amefanya badiliko eneo lile. Faisal Salum, sure ball. Salum Abubakar, sure boy, Babu Kaju. Basi bwana, wakati sure boy akicheza Azam Football Club, Mapinduzi moja wakienda Zanzibar, wakiona akina Mudathir Yahya, kuna mzee mmoja anauza urojo Zanzibar anaitwa Babu Kaju. Kutokana na mapenzi ya urojo yaliyoibuka kwa Salum Abubakar, Kila akipata nafasi ya kupumzika ambia jamani, twendeni kwa Babu Kaju, twendeni kwa Babu Kaju. David Ndama Molinga weka pasi nzuri sasa, Kichuya ni offside kwa mujibu wa line 2. Shiza Ramadhani Kichuya, mwamuzi anasema ni offside. David Ndama Molinga. Juma Shaban anamwekea sasa Jezi Moloko, eka cross. Oh, Mayele bado Kibwana kona. Ulisambazwa upendo na wananchi hapa. Classic move. Kibwana Shomari akapiga shuti kutafuta engo ya pili. Profesa Nabi, kocha mkuu wa Yanga akiwa VVIP, bila shaka ansema Messi Messi. Ni Faridi sasa. Mayele Maginga amekula nayo Kikoti Kichuya Ramadhan, what a goal! Shiza Ramadhani Kichuya, left footer, ameichungulia, ametandika mkwaju mmoja wa moto, mkwaju matata kweli kweli. Jiki Jiara amebaki hana cha kufanya, wanachomekea jezi zao, wanashusha mayenu mayenu. Pasi ilianzia hapa, Mayele akapoteza mpira ule. Lucas Kikoti Almeida, mtakatifu wa kusini, akapiga pasi upendo, pasi korosho, pasi tam, mithili ya chocolate. Kichuya akapiga mpira ule mbali kabisa, ukamgusa Yannick Bangala. Mtaka mishale, huu mshale ni wa moto. Djigui Diarra, mshale wa moto unamiminika ndani ya kimia. Julio Jamhuri Kihwelo Julio anaizungusha, anaizungusha kwa furaha kweli kweli, anamwekea pembeni sasa katika njia Lucas Kikoti Almeida Lucas anachambua mchele, anaonyeshwa kadi ya njano. Emmanuel Charles amecheza foul dhidi ya Jezi Moloko. Yannick Bangala, Kibwana Shomari anamwekea Dr. Aucho, pasi ndefu kumtafuta Mayefesa ndani ya kamba. Wako wachezaji wengi kutoka Zanzibar, wengi wakisakata kandanda, lakini Faisal Salum Abdallah Fei Toto ni mmoja. There is only one Faisal Salum. Fei Toto ndani ya nafasi sahihi. Kibwana Shomari alimkatia upendo kaka Dr. Aucho akapiga banana chopo. What a finish! Fei Toto ameupokea mpira ukiwa kimo cha mbuzi, kimo cha me mbuzi ule mnyama chini chini hivi, akaiunganisha kupiga bao la kideoni. Golkipa ameogelea tu chwa ndani ya kamba. Faisal Marashi ya karafuu kutoka Zanzibar na mimina, golkipa anadaka panzi tu pale, mapigano kipara kinatoka jasho. Mwamuzi asema twende, anarudi lakini bado ikabidi akamwangalie kwa haraka. Kadi ya njano Haruna Shamte anamwekea Jezi Moloka, anapita nao sasa, ni foul. Kadi ya njano zinamwagika kama njugu hapa, ni kadi ya tatu. Farid Mussa jaribu kuweka ndani kule, Jezi Mwamuzi anasema foul kabla hajacheza mpira kwenda kambani. Jezi Moloko, kulitokea infringement ama uvunjifu wa sheria hapo, alicheza foul dhidi ya Molinga. Mwamuzi akasema kabla hujaweka mpira kambani kulikuwa na foul. Kwa Nyuma kwa Yannick Bangala. Dakika 45 za mechi bora sana, mechi bomba hii, mechi matata, classical match, pure classical match, the Premier League. Kandanda ameshaanza karibu tena katika uwanja huu. Ni mechi kali, mechi ya kiume hii, Yanga dhidi ya Namungo, mabao ni 2-1. Ni kona tatu imeshaanza, kona fupi inamiminwa nzuri katika nafasi ile. Ibrahim Koko, Mkoko utachanua, jaribu kuweka ndani kule, goal kick. Ibrahim Koko, Mkoko ukachanua kichwa kwa mguu wake ambao ni Farid Mussa Malik. Ni muda mrefu hajacheza katika nafasi yake, amekuwa akicheza pembeni. Amechezewa foul Fiston Kalala Mayele, aliingia Kalala Frank John Magingi akatandika kamng'ata. Mwamuzi anamuonya Frank John Magingi, anawekea katika nafasi Mayele, anaingia sasa Fiston Mayele, Mayele tena aliingia kama mshale Fiston Kalala Mayele akaikuta tena, mwamuzi akasema yeye ndo amecheza, ni goal kick. Tazama Ibrahim Bacca, Crispin Ngushi wa wananchi Young Africans. Aucho maridadi marhaba Fei anamwekea King Mayele, mfalme, mfalme katika himaya yake. Mfalme weka pasi, hakuna mtu anayetafutwa, ni mfalme Mayele. King anaweka kibao kumtafuta Morocco. La haula, ilipigwa outer pass, outer cross. Morocco ameenda kuokoa kama beki wa Namungo tu pale. Ye mwenyewe alivyocheza ule mpira haelewi, anashangaa. Chiko ushindi anataka kuingia, anakwenda nje. Farid Mussa Manyanya na Abdulaziz Makame anataka kuingia. Alitoka Fred Tangalo akaingia Kikoti, ametoka Kikoti ameingia Abdulaziz Makame. Toka anakiwa Juma Shabani Sodara Bomba kona. Jezi Maloko, yani Kibangala anabembeleza na makia tena. Jezi Maloko anaweka dochi ile, mapigano na udaka, mpira unatoka. Shiza Kichuya jaribu kucheza mpira unakwenda nje. Shiza Ramadhan, Hashim Manyanya, Mamza sema twende Hashim, acha janja janja. Fei Toto, Ibrahim Koko anamfinya Juma Shabani, weka cross ile cheza Jigijiara kweli kweli. Jacob Masawe anamwekea Kichuya Shiza Ramadhan, Shiza Kichuya anaweka ndani huku cheza Jala. Ibrahim Koko sasa ni hatari, Usaja anakutana nayo Kichuya, cheza Djigui Diarra kona. Wachezaji watatu wataka kuingia, Dickson Job, Dennis Nkane, Zawadi Mauya. Jezi Maloko out, Dennis Nkane anaingia, lakini pia Job anachukua nafasi. Inamiminwa kona ndani kule, Ibrahim Koko ule anayetafutwa ni Kibwana Shomari, anaweka kwenye gambe inatii Kibwana, weka ndani kule, Yani Kibangala ya njano anaonyeshwa Obrey Chirwa, anao bado Kichuya anajaribu ile, Amevishwa mtu kikoi King Mayele. Fiston Kalala Mayele, mwamuzi asema nyanyuka kaka. Abdulaziz. Huu ni mchezo wa sita baina ya Yanga na Namungo. Michezo mitano yote ya ligi kuu hakuna timu iliyopata ushindi. Mechi zote wametoka sare. Na hii ilikuwa nafasi ya kichwa ambayo alijaribu. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni Machi 15, 2020, Namungo 1 Yanga 1. Mchezo wa pili ilikuwa ni Juni 24, 2020, Yanga 2 Namungo 2. Pigwa udambu udambu hapa. Mechi ya tatu ilikuwa ni wakiongoza line 2 Dennis. Kuna mchezaji amekaa chini, Chiko Ushindi. Chiko Ushindi. Hashim Manyanya. Bila shaka anaonyeshwa kadi ya njano Feisal Salum. Kadi ya njano ya kwanza kwa anapita nao Jacob Masawe. Anakiwa tena Jacob Masawe, weka cross ndani kule. Ibrahim Koko, mwamuzi asema twende, acha ujanja ujanja. Chiko Ushindi. Young Africans vinara wa NBC Premier League kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya Tanzania wanaichapa Namungo Football Club asilimia 53, 59 kwa 41 za kumiliki mpira. Yanga 2 Namungo 1. Bye bye. Mimi naitwa Baraka Mpenja.